Hawa watu wameteswa, school fees hawana, hawana matibabu, SHA haifanyi, university zimefungwa, hawana matumaini. Hata ukakataa kusimama, tutakusimamisha kwa lazima, kwa sababu katika hao wanasimama, wewe ni msafi kama pamba. Mheshimiwa, nataka niongee hivi, hii shida tuko nayo kama Kenya si geni. Wakati 2000 0102 kulikuwa na shida kama hii, wananchi na viongozi wakaungana kuhakikisha uongozi wa kiimla umetoka, uongozi mzuri ukaja. In the 100 days za Mheshimiwa Kibaki kulikuwa na mageuzi, elimu ikawa bure, barabara zikafunguliwa, stima ikafunguliwa, pikipiki zikaondolewa ushuru, wananchi wakasaidika, wenye maduka wakafungua, biashara ikapanda, GDP ikainuka. Hii miaka 10 ya Uhuru ni kama ilikuwa inaregarega. Miaka 2 ya saa hii imeshinda miaka 24 ya Moi. Wananchi wanateseka. So Mheshimiwa Kalonzo, nataka kuwapatia siri hao. 2013 tumetaka usimame, ikawa time haijafika. God's time is the best time, yako imefika leo, na sisi nataka kuambia hawa, sababu hawana maendeleo. Ile manual ya maendeleo ya Mheshimiwa Kibaki uliachiwa wewe. Wale hawajui cha kufanya, wewe ndio unajua utaanzia wapi umalizie wapi, tuongoze Kenya.